Jambo la pili, kwa sababu mimi nataka niwaambie, lazima tuweke usawa. Jambo la pili ni maneno ya stima katika Northern Kenya. Maneno ya stima katika Northern Kenya ni changamoto kubwa sana. Hapa Wajir, sikizeni watu wa Wajir. Hapa Wajir mnapata 2 megawatts peke yake ya electricity. Tunaelewana? Mimi nataka munisikize kwa makini. Mnanielewa? Munisikize kwa makini. Sikizeni. Serikali ya Kenya, hiyo mi naongoza, sasa tumewapatia shilingi bilioni 6 na laki 9, 6.9 billion ya mambo ya stima ya kaunti hii ya Wajir. Na nataka msikize vizuri. Sawa sawa. Hapa saa hizi mnatumia generator, na hiyo generator haifanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi sasa nataka niwaeleze. Sawa sawa. Nimeenda nimetafuta pesa na tumepata shilingi 2.6 billion. Sasa hapa Wajir town hapa tutaweka solarization na kuweka hybrid. Ile mambo ambayo inaendelea pale ya diesel, tutahakikisha ya kwamba hiyo 2.6 billion sasa mtaweza kupata umeme ya kutosha, na tumehakikisha tunatoa from 2 megawatts mpaka 8 megawatts, ndio watu wa Wajir wapate stima ya kutosha. Nimeongea na hawa viongozi wenu na tumekubaliana, na watakuja tarehe 18 tuweke sahihi, ndio hiyo mpango iweze kusonga mbele. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, mimi naelewa ya kwamba hapa haijafika national grid. Hii Wajir haijafikiwa na national grid. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, kwa sababu national grid haijafika hapa, tuko na mpango ya pili ambayo tumewapatia bilioni 2 ingine, ile ya off grid. Tutaweka stima katika county headquarters zote, na tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kuhakikisha ya kwamba every sub county and every other area that is required, tutawawekea stima ya solar, tutawawekea stima ya hybridization, ndio tuhakikisha kwamba stima inapatikana Wajir vile stima inapatikana katika sehemu zingine. Mnanielewa? Jambo la tatu, vile vile tumesema ya kwamba tuko na boreholes nyingi sana katika Wajir County, na hizo boreholes nyingi hazina mambo vile ya kupiga maji itoke chini, na ndio sababu hiyo tumewaongezea pesa ingine ya solarization ya boreholes zile zimechimbwa katika Wajir hii, zingine zimechimbwa na county government, zingine zimechimbwa na national government. So tumeweka pesa ya stima ya kuhakikisha ya kwamba sehemu hiyo yote tunaweka stima ya kutosha. Mnanielewa watu wa Wajir? Ya tatu, ya nne, kwa mambo ya stima, leo nimeanzisha mpango hapa ya last mile connectivity. Hiyo last mile connectivity tumeweka pesa 3.5, 3.6 billion ya kuunganisha wananchi na homesteads 20,000 mpya katika Wajir County. That program is going to be run by Kenya Power and it is going to be run by REREC. Na hiyo mpango tumeanza leo hapa Wajir. Wajir tunaelewana jameni? Wajir tunaelewana? Jambo la tatu ambalo lazima nifanye, niliwaambia I must do three things so that we can eliminate ile marginalization ambayo imeendelea Northern Kenya. Nimesema I will do three things. Ya kwanza ni kuondoa mambo ya vetting. Ya pili ni kuunganisha mambo ya stima. Ya tatu ni kupanga mambo ya barabara. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa Wajir, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Sawa sawa? Munisikize kwa makini. Hii Wajir, mara nyingi kutoka hapa kwenda Nairobi ni balaa kubwa sana. Barabara hiyo kwenda huko ilimekuwa na matatizo makubwa. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni sasa kwa masikio yenu. Sawa? Serikali ya Kenya tumeungana na African Development Bank, tumeungana na World Bank, tumeungana na Arab Bank, Na tumeunganisha barabara, na mimi nataka niwatangazie barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera, kilomita 750. Tumeweka pesa bilioni 100 kujenga hiyo barabara, na mimi nataka mnisikize kwa makini. Barabara tayari tuko na pesa na contractor ya kutoka Isiolo mpaka Kulamawe. Tuko na contractor na pesa kutoka Kulamawe mpaka Modogashe. Tuko na kutoka Modogashe kuja Samatar, ilikuwa under annuity program. Hiyo annuity last week nimecancel maneno ya annuity. Sasa nimesema tutajenga kwa sababu hiyo annuity tumengojea miaka 5 na hakuna kazi inaendelea. Kutoka Samatar, mnanielewa? Kutoka Samatar mpaka hapa Wajir tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi inaanza. Kutoka hapa Wajir kwenda mpaka Tarbaj tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi itaendelea. Kutoka Tarbaj mpaka ifike Kotulo, hiyo barabara vile vile tuko na pesa na tuko na contractor, kazi itafanyika. Kutoka pale Kotulo mpaka hiyo town inaitwa Kobo, hiyo Kobo pia tumeweka pesa na tuko na contractor, barabara itajengwa. Na kutoka Kobo mpaka ifike Elwak, hiyo barabara vile vile we have the money and we have the contractor, we are going to construct that road. Na kutoka pale Elwak mpaka ifike Gari, pia hapo tumeweka pesa na tuko na contractor. Na kutoka Gari mpaka Rhamu, hiyo pia tuko na pesa na tuko na contractor. Kutoka Rhamu mpaka Mandera ndio bado iko maneno kidogo, lakini mimi nitatengeneza this week. Ilikuwa under annuity, nitabadilisha tuweke pesa ya Kenya, ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine. Nyinyi watu wa Northern Kenya tunaelewana waungwana? Munanisikia ama hamjanisikia? Tuko pamoja? And that is my commitment, because I want to eliminate the marginalization and the discrimination that certain parts of Kenya have been subjected to for a very long time. We want to say this country belongs to all of us, and we must develop our nation equally and make sure that we unlock the possibilities and the opportunities that exist in every part of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir, mnakubali twende hiyo barabara ama nyinyi mko na mpango gani? Tunaenda barabara hiyo ama mnataka kukaa kwa marginalization tu miaka yote? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa hapa Wajir, najua mmekuwa mkisumbuka hapo kwa sababu ya airport yenu lazima ipitie kwa kambi ya jeshi. Tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tutatengeneza apron ingine na tutatengeneza exit ingine ambayo ni ya civilians, ndio mkitaka kwenda Nairobi msipitie mambo ya kambi ya jeshi, ndio tuondoe matatizo ambayo wananchi wanapata wakipitia pale kwa mambo ya jeshi. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Vile vile mimi hapa leo nimeanzisha ile mpango ya restocking. Nataka mnisikize. Tumeamua kama serikali ya kwamba wale wafugaji ambao walipoteza mali yao kwa sababu ya kiangazi ama kwa sababu ya banditry, hawa wafugaji lazima tuwasaidie na restocking. Na leo tumeanzisha hapa Wajir ile mpango ambayo tutapatia familia 10,000, wakiwemo familia wa hapa Wajir, mifugo 53,000 heads of livestock. Tutawapatia familia hizo ndio waanzishe maisha yao, ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. Mimi vile vile nimeanzisha hapa na nataka nishukuru county government ya Wajir. Tumekubaliana na wao ya kwamba hawa wafugaji kwa muda mrefu ufugaji umewachwa nyuma. Tunaweka pesa kwa mambo ya mahindi, tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kahawa, tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya chai, Tunaweka pesa ya serikali kwa maneno ya miwa, lakini mara nyingi hatuweki pesa ya serikali ya kutosha kwa mambo ya ufugaji. Na ndio sababu hiyo nimesema for the first time we are going to put enough resources in matters to do with livestock so that we can unlock the potential that exists in our livestock sector, and we can also put money in the pockets of pastoralists of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Sababu hiyo sisi tutawasaidia kuchanja ng'ombe zenu, ng'ombe 20,000, milioni 22 na mbuzi milioni 55, tuhakikishe ya kwamba every part of our pastoralist community ng'ombe zao tumeondoa magonjwa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila Mkenya, hasa wafugaji, pia wanapata haki yao kama wananchi wa taifa la Kenya na msaada kutoka serikali ya taifa letu la Kenya. Wajir hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaeleze vile vile, hapa leo nimekuja kuanzisha mpango ambayo tuko nayo ya mambo ya affordable housing. Affordable housing, nyumba 200 ya kwanza imeanza hapa. Tunajenga nyumba zingine kule Tarbaj. Tunajenga nyumba zingine hapa Habaswein. Tunajenga nyumba zingine Eldas. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo program pamoja na program ya markets ambazo tumetangaza soko saba mpya hapa Wajir County, na nimekubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba hapa Soko Mjinga ambaye ni soko ya zamani tunaweka pale milioni 350, tunatangaza kandarasi next week, tujenge soko modern market hapa Soko Mjinga, ndio watu wa hapa waweze kufanya biashara mahali iko heshima. Kina mama hoye! Si nyinyi ndio wafanya biashara huko? Muko tayari ama hamko tayari? Muko tayari ama hamko tayari? Ya nne, mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, sawa sawa, mambo ya kuunganisha Kenya. Mimi nimesema Kenya hii haiwezi kuendeshwa kwa mambo ya ukabila ama mambo ya kugawanya Wakenya ama maneno ya chuki. Mimi nawauliza ndugu watu wa hapa Wajir, si mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote hapo kwa broad base? Nyinyi mko hapo ama mko nje? Hapo kwa broad base mko hapo ndani?